KMC Complex, sehemu ambapo ndo nyumbani kwa Simba Sports Club katika mechi zake za nyumbani. Leo ni dhidi ya Kagera Sukari, miongoni mwa timu ambayo kuna nyakati ambao huwa wanaonekana wakikutana na Simba Sports Club huwa game inakuwa kidogo inakuwa na ugumu kwa kiasi fulani. Habari yako ndugu yangu?
Salama kabisa.
Mnaenda kukutana na Kagera ambayo tayari imeshashuka daraja. Unahisi hii inaweza kuwa ni dawa kwenu kupata alama tatu pamoja na magoli ya kutosha?
Sisi kama kawaida huwa hatuna huruma. Yaani hapa sisi hatuna huruma. Sisi tunakandamiza kama kawaida. Si unajua yule mtoto wao tushapiga kapotea. Huyu mwingine naye waje kwa mafungo, waje umekamilika, sisi tunapiga tunaondoka. Tunamaliza zetu, tushachukua clean sheet, tushachukua mfungaji bora, watu wale mechi ya mwisho hii.
Watano wanasema wanawatamani. Sasa mnasemaje mechi ya mwisho wakati kuna tarehe 25 imepangwa pale mzee?
Hata ni walishaanza kuruka, walisharuka watatarika kama nani zile bisi, unajua bisi zile zinavorukaruka. Yaani walisharukaruka wakakimbia, sasa hivi wanataka nini tena? Ndio hivyo, sisi huwa ni kauli moja tu brother. Tarehe 8 tulitaka mambo yetu, tukamwambia bana sisi tunataka 1 2 3, barua moja tu. Hatutaka mbili. Tukamwambia tunataka mtuambie sababu ni nini. Mwisho wa siku ikarushwa tarehe 15. 15 tukatoa barua zetu kama vipi kwamba 15 sisi tumo ndani. Imebadilishwa unasema tarehe 25. Sasa 25 tuelewi. Na sisi watu ongei sana. Yaani kama tulivyosema tu tarehe ngapi hiyo? 15 tutacheza na umerusha, sisi hatutaki tena, hatuchezi tena mpaka tuletewe sababu za tarehe 8 na tarehe 15 pia. Sababu ni zipi?
Wanasema uongozi wenu wakati wa makubaliano ya upangaji tarehe mpya na wao walikuwepo, lakini mpaka leo hii hajasema chochote, kwa sababu tunasema hivyo kwa mujibu wa ile picha ambayo ilisambaa mtandaoni, kwa maana baadhi ya viongozi wa Simba wakiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sehemu ambapo wengine watu wanadhaniwa maamuzi ama busara za kuchezwa mchezo huu au kupangwa tarehe 25 zilipangwa kule.
Wanasema
Sasa huu kimya wa viongozi wa Simba unaashiria nini zaidi, wewe kama shabiki wa Simba?
kwanza serikalini, unajua kwanza serikali ni nini? Unajua serikali ni sisi. Kwa hiyo mtu yoyote, hata wewe leo unaweza ukafika serikalini, ukafika kwa rais ukaongea naye, haimaanishi ukifika naye basi ushafanya makubaliano na chombo chako unachokifanya. Kwa hiyo sisi tunachokijua haya mambo yanaamuliwa na bodi, hayaamuliwi na serikali. Serikali ikiamua kujiingiza, maana hiyo ni issue nyingine. Sisi tunachojua bodi ya ligi ndio inahusika. Kwa hiyo Mangungu kuonekana, sio picha kuonekana, sisi bado haitufanyeje. Sisi tunaangalia tamko la Simba, tumeangalia kwenye peji zetu na ndo kauli yetu kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo tumesema sisi tunacheza. Tulishasema tunacheza tarehe 15. 15 hamna. Sasa tunataka sababu. Kama sababu zipo, si waungwana, tunakigonga tu. Lakini bila sababu umetukosa bro.
Kwa watani wenu wanasema kama mmeingiwa na kaubaridi fulani hivi.
Baridi tuingie wapi brother? Sisi tuko full mkoko. Tunaingia baridi wapi? MVP tunaongoza ukicheki pale. Goalkeeper bora tunaye. Sisi tuna ubaridi upi kwanza?
Wanasema ile kasi ya Pacome Zouzoua kama inawatisha fulani hivi.
Sasa Pacome anatutisha wapi kwa kununua mechi she wangu? Wewe kwani hujui? Wewe karibu ligi nzima umezamini wewe au nini sasa? Unapanga tu bwana, sikiliza. Huku mambo magumu mshikaji wangu. Kama vipi? Mimi leo nataka nichukue mechi. Unachukua mechi unaondoka au unaongea nini?
Sasa uone wewe hapo ndo sehemu ambapo pakwenda kuzuia kale ka kitu ambako wao wanakatumia, kwa sababu hii ni mechi ambayo itatoa bingwa au taswira. Baada ya dakika 90 ndo tutatakiwa tujue bingwa ni nani.
Swali zuri, swali zuri. Nani anatakiwa kupanga? Serikali au bodi ya ligi?
Ni bodi ya ligi ambayo wamepanga hii tarehe mpya.
Ndio wamepanga tarehe mpya. Viongozi umesema umeona serikali walikuwa wanafanya nini?
Pengine ni walienda kufanya maongezi yao ya kimpira, hatujui ni nini ambacho kiliamuliwa kule, lakini aliyetoa tarehe ni bodi ya ligi.
Basi okay, sisi huwa tunapata taarifa kutoka kwa viongozi wetu. Hakuna kiongozi wetu yoyote ambaye ametuambia kuna mabadiliko ya tarehe zaidi ya tarehe 15 ambayo ishapita. Hatuna hayo mabadiliko. Na mpaka sasa hivi tunasimama na Simba yetu, tunasimama na uongozi wetu kwamba sisi tarehe 15 tulikuwa tucheze na hawajatokea, sisi tushamaliza.
Kwa maana yake hiyo tarehe 25 nyinyi
Ubaya ubwela brother, ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela kila kona. Amini.
ikitokea sasa viongozi wanasema pap, mara dakika 90 za leo bwana tunakipiga,
Ikitokea viongozi wamesema tunakipiga, si unajua sisi mzee hata yani sisi muda wote tuko fresh. Lakini kiuhalisia sisi kama mashabiki tutataka tupewe sababu kwa nini. Umeelewa? Hatutaki watu wanatatarika tu kama bisi, yani leo unatubidi hivi, hapana. Tuko tulie.
lakini wale wenzenu nao walisema wanataka sababu ya kusogezwa kwa mechi ile au kutochezwa kwa mchezo ule. Mwisho wa siku sababu hazijatoka tarehe hiyo, na wao wako tayari kukigonga.
Sasa ndio maana nakwambia waeleweki wale pale, ushaambiwa nyuma mwiko baba. Sasa ishakuwa nyuma alafu na mwiko mambo, ndio maana waeleweki. Hamna kitu hapo. Ndio hivyo babu.
Kwa hiyo maana yake yale madai yao wewe uungani nao,
Hata kidogo hamna dai lolote ambao mimi nawakamata nao. Wale hamna kitu wale.
hata lile leo la kusema bodi iwe huru
Wale sio wanazungumza tu, rafiki yangu anataka weke watu wao, wakurubuke weke watu wao ili mradi tu mambo yaishe. Ndio hivyo, hawana jipya wale. Amini.
au Young Africa.
Hakuna kitu babu.
Hamna kitu. Kwanza pale wazee watupu. Nani sasa natuweza pale babu?
So, wanasema wanamzinze pale.
Zize nani? Kina Chama umemchukua. Sisi tukita mabungo ndo tunachukua. Wametuharibia mtoto wetu nani? Jimba Leko umemchukua, sio umemlogaloga rafiki yangu sasa hivi anarukaruka tu. Hajui ende wapi.
Wao wanasema kwenu star akija kwetu benchi. Waga nawasikia sana hii kauli.
Sasa si ndio nyuma mwiko kaka, ushasikia nyuma mwiko hawajitambui kaka. Yaani wale wanakula mate yao, yani kama bwana hebu niache kwanza, ushaniuzi kwanza. Usinitajie watu bwana.
Shukrani. Ni kwamba wafahamu.
Yaani mimi siwaelewi kwanza nyuma mwiko wapi na wapi.
Shukrani bwana.
Kweli mwanangu.
Oya.